Court is overruling the Chief Kadhi.
Na mtazamaji, ni uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya upeo ambao unaendelea kuvutia hisia mseto haswa kutoka kwa viongozi wa dini ya Kiislamu. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kuifuatilia na kukuletea matukio jinsi yanavyoendelea kujiri. Kwingineko, Kenya itasonga mbele kwa nia, imani na azimio katika kuangazia fursa zake za uwekezaji kwa ulimwengu. Huu ni kauli ya Rais William Ruto aliyoongezea kusema kwamba taifa la Kenya pia litakuwa kitovu cha mabadiliko ya kimataifa ambayo yameleta mwelekeo mpya na zaidi wa kibiashara. Akizungumza hapo jana jioni kwenye kongamano la uwekezaji la Kenya katika jumuiya ya wanasheria jijini London, Rais Ruto alibainisha kuwa hatua hiyo itapanua fursa za kiuchumi, kuzalisha ukuaji shirikishi na kufungua ustawi wa Kenya. Kongamano hilo limeandaliwa kwenye mjadala wa Afrika, jukwaa lililojadili fursa za uwekezaji nchini Kenya, zikijumuisha miundombinu, huduma za kidijitali, nishati safi na minyororo ya thamani ya kilimo na viwanda.
The success of M-Pesa was only the beginning of this journey, which continues to place Kenya at the forefront of digital financial services, mobile innovation, and inclusive technology-driven growth. We are now building global software solutions, scaling cross-border e-commerce, and expanding business process outsourcing. Just a few months ago, the largest business BPO company in the world set up office in Nairobi. Our goal is to train and export 1 million digital jobs driven by skilled workforce and robust digital infrastructure.